Na Mungu Baba kuja kumfanya mateka mmoja au mwingine, kumfanya kuwa huru katika ulimwengu huu. Sikutumwa kuja kula sadaka za wahitaji, nimetumwa kumfanya mwanadamu amtambue Mungu aliyemuumba. Pointi hiyo.
Wakati ndio huu wa kutangaza ile kweli, ile inayopingwa na wanadamu na kukataliwa. Ijulishe dunia, ijulishe ijue, hata wakikataa na kusimanga. Ijulishe.
Maneno hayo mtazamaji unayasikia kutoka katika wimbo wa Wakati Ndio Huu, kutoka kwao Mamlaka Kwaya. Wanakuambia wakati ndio huu wa kuitangaza ile kweli inayopingwa na wanadamu na kukataliwa. Wanakusisitiza kwamba wewe ijulishe tu dunia ijue, wakikataa na kusimanga, lakini kati yao wapo ambao wataijua hiyo kweli. Niko na Mwalimu Meshaki hapa, mtunzi wa wimbo huu. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Hebu tuambie mawili matatu, wakati ukitunga wimbo huu ulikuwa umelenga nini hasa, na kama una kumbukumbu nzuri umeutunga mwaka gani ama kipindi kipi?
Kama sijasahau itakuwa ni 2014. Vimefanyika vitu vingi sana vya kinabii mwaka huu.
Ndio. Hapa nani ulikuwa unamlenga kwamba wakati ndo huu wa kuitangaza kweli inayopingwa na wanadamu? Ni watumishi ama ni mfalme mwenyewe Zumaridi ulikuwa unamuongelea hapa?
Hapa nilikuwa nazungumzia watu wote, watumishi na manake waumini kiujumla. Ukiwa muumini ni mtumishi, kwa sababu unapotoka sehemu moja ukiulizwa unasali wapi? Nasali sehemu fulani. Kuna nini huko? 1 2 3. Injili unakuwa umeitangaza kwa njia kama hiyo. Kwa hao ndo nilikuwa nawaambia kwamba aidha umekuja unaumwa ukapona. Kama umepona kuna mwenzio bado anaumwa na yeye anataka uzima kama wako. Kwa hiyo tangaza hii kweli inaokoa watu, waje na wao wafunguliwe wakasherekee.
Usikae kimya.
Nguvu itokayo juu mbinguni, hiyo ndiyo inawasumbua na kukataa. Wananena mambo mengi sana yasiyopendeza, wanakazana kuchafua jina lako Baba.
Na mtazamaji, pale tunasikia kwamba Mamlaka Kwaya wanaendelea kwa kusema ile nguvu itokayo juu mbinguni ndio inayowasumbua na kuikataa. Wamenena mambo mengi sana yasiyopendeza, wanakazana kulichafua jina la Mfalme Zumaridi. Ni nguvu ipi hiyo ambayo ulikuwa unaiongelea?
Hiyo nguvu unayoizungumzia ni nguvu ya kiroho, nguvu iliyomo ndani ya Mfalme Zumaridi. Kuna vitu vya kuhadithiwa na kuona. Sawa. Huwezi ukakaa kwa mganga ukawa pale kabisa msaidizi wa mganga ukawa unaona maono eti ya kwamba uko mbinguni unacheza na malaika. Labda itokee tu neema yako wewe kama unatakiwa utolewe mazingira hayo. Lakini huwezi kukaa kwa mganga ukaona maono ya kukaa na Ibrahimu sijui uko mbinguni, no. Lakini kwa namna ambavyo muda ambao nimekaa pale katika ulimwengu wa kiroho ama hata kwenye usingizi wangu nimeona vitu vingi sana ambavyo ni vya faraja. Sio rahisi kumwambia mtu hivi hivi akaelewa. Lakini ni vitu vya hatari sana ambavyo vinadhihirisha kabisa kwamba Zumaridi ndani yake kuna Mungu. Ila sio rahisi mtu kugundua, sio rahisi. Kwa hiyo ukimwambia mtu asiyeelewa hawezi kuelewa hata kama ana uhitaji wa kuelewa. Lakini nguvu niliyokuwa naizungumzia ni nguvu niliyoiona mimi ndani yake ikifanya kazi. Yes.
Ambayo ndio hii huku duniani watu wanashindwa kuelewa.
Wachungaji hasa sio watu wa kawaida, hujui watu wa kawaida hawana shida sana Mfalme Zumaridi. Hasa ni watumishi wenzake. Watumishi wenzake ndio wana shida, wanasema oh, wanatumia nguvu za kichawi. Sio nguvu ya kichawi. Maanake kama ni nguvu ya kichawi basi katika maombi yao ungekuwa wameshamzimisha. Mungu ni mkubwa kuliko shetani. Na kama wameshindwa kumzimisha, manake hiyo nguvu sasa iliyomo ndani yake, nguvu ya Mungu, ndo nguvu mimi nilioizungumzia. Ndo inaofanya wachungaji washangae, huyu vipi?
Kwa sababu process pengine zipo nyingi sana katika ulimwengu wa kiroho zimefanyika labda kwa ajili ya kumwangusha, zimeshindikana. Kwa hiyo unajikuta kwamba sasa wanaamua kutengeneza ile beef to beef kabisa ya kimwili kwamba watu wapigane, lakini unakuta ni watumishi. Kwa hiyo nguvu ni kubwa sana, nguvu ndio nilikuwa naizungumzia humo ndani.
Shetani huyo mkwamisha kazi yako Baba, na kazi yako haiwezi simama, inasonga hata wakitumia mbinu zao hawatoweza, hata wakitumia pesa zao hawatoweza, hata wakitumia mbinu zao hawatoweza, hata wakitumia pesa zao hawatoweza.
Hapa umemtaja shetani, ukimwelekeza kwamba shetani huyo mkwamisha kazi yako, lakini kazi yako haiwezi simama, inasonga. Hata wakitumia mbinu, hata wakitumia pesa. Hapa ulikuwa umewalenga kina nani haswa hawa watumia mbinu? Pesa. Kumbe kuna pesa mpaka ambazo huwa zinatumika kuzimisha nguvu ya Mfalme Zumaridi. Kwa vile ni Mungu hawatoweza kila mbinu. Na hivi sasa tunavyoongea Mfalme Zumaridi ana kesi ambazo zinamkabili.
Yes,
Kwa hiyo ndio wakati huu ambao wewe pengine wakati unatunga wimbo huu uliutunga ni unabii sasa ambao unakwenda kutimia kwamba
yes, umeshatimia, so unakwenda kutimia.
umetimia tayari.
Tunazungumza vitu ambavyo vipo tayari vinafanya kazi.
Kwamba kila mbinu zimekwisha fanyika.
Kuangushwa kwa Zumaridi sio leo wala jana wala juzi, ni muda sana. Nipo kwake tangu 2011. Tangu nimeingia kwenye imani hiyo sikuwahi kusikia zuri lolote kutoka kwa wachungaji wa nje dhidi ya Mfalme Zumaridi, hata wale walioko kwenye familia yangu, mfano ambao ni watumishi pia. Kwa hiyo manake ni kwamba vita vilikuwepo, ila vita vilikuwa bado vidogo vidogo vya kuchokonoa hapa na pale, lakini sasa vimekuwa kama nilivyosema hivyo. Shetani kazi yake ni kukuangusha, kukuhamisha, na anatumia hata pesa. Sasa anatumia vipi pesa shetani? Unajua shetani sio mbwa, sio mti, hapana. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinatumiwa na shetani, lakini shetani ni mtu kabisa kiuhalisia, japo huwezi kumuona kwa sababu ugomvi wa Mungu na shetani ni baina ya mtu tu.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba shetani anamtumia mtu pia na Mungu anamtumia mtu.
Shetani anamtumia mtu na Mungu anamtumia mtu. Wanatumia pesa watu, wanatumia pesa nyingi sana, hamna asiyejua. Wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kumzuia, kwa ajili ya kumfanya asiendelee, kwa sababu ukizungumzia ubaya wa Mfalme Zumaridi unaweza ukaitwa na mtu yeyote ambaye pengine naye anahitaji kuona ubaya wake, akakuuliza, je, kwenye dunia hii ni mara ya kwanza kusikia Mungu wa? Utasema hapana. Haya, ni mara ya kwanza kusikia umeita habari za mfalme? Hapana. Ni mara ya kwanza kusikia habari, kwa sababu watu wengi mimi nawasikia wanaongelea habari sijui mtumishi wa kike, lakini sasa nawashangaa unaona kwamba mtu mwingine labda Biblia anaisoma soma kwa mafungu mafungu kama miwa, hapa naruka hapa naruka hapa, lakini kwenye Biblia kuna watumishi wengi tu wa kike, wapo wengi wengi sana, ukiwasoma huko ambao walikuwa ni manabii. Tofauti ni nyakati walizotumika. Nyakati walizotumika wale sio nyakati zetu, miaka maelfu sana, mingi sana. Sasa Mungu sio mtu 100%. Anakuja 100% sio mtu, kwa sababu ya kwamba kwenye mawazo sasa, kwamba akiwaza yeye anawaza tofauti na mtu anavyowaza. Sisi wakati tunasubiri kwamba labda pengine Mungu aje jioni tumuone tupeleke mashtaka, Mungu pengine anakuja saa 11 alfajiri, anakuta watu wote washakata tamaa. Ah, huyo Mungu alisema anakuja saa 10 jioni hajaonekana. Kaja. Sasa wakati Mungu anakuja, anakuja wakati wewe pengine haukutarajia vitu kama hivyo. Kwa kila kitu kinachokuja kwako lazima kiwe kigeni. Kwa unajikuta unatumia nguvu nyingi, pesa nyingi kwa ajili ya kumzuia Mungu, na ukihisi kwamba unamzuia. Na cha mwisho labda hapo niliposemea kwamba hata wakitumia pesa zao hawatoweza. Kilichoanzishwa na Mungu aisee, huwezi kukizima. Hata kama kitafika wakati kipungue, kinyauke kabisa, kionekane sasa kimekosa kabisa kunawili, lakini ni kwenye point ambazo Mungu yeye anatafuta, Kwamba acha kisinyae kwa muda fulani ili kitakapokuja kuchanua huwa kinachanua mara moja tu, hakiwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba ikiwa basi watu wanaamini, isingekuwepo fighting ya kimwili, ilikuwa haina haja. Ilitakiwa ni maombi. Mko watu 20,000, 30,000, 40,000 Tanzania nzima. Kwa nini mkusanyike? Uwezekani humo ndani eti hamna hata 100 ambao Mungu anaweza kawasikiliza akamzimisha Zumaridi. Kama mmeshindwa wote, mnaanza kutumia labda nguvu mpaka na inafikia wakati labda mnatumia na kuomba msaada serikali wasaidie. Manake ni kwamba nyinyi mmeshajua mnapigana nguvu ambayo msiweza kupigana nayo. Na nguvu yoyote isiyoweza kupigana na nguvu yoyote humu duniani ni nguvu ya Mungu tu ndio haipigwi. Nguvu ya shetani inapigwa. Kwa manake ni kwamba Zumaridi sasa, kama nilivyoainisha hapo, nimeimba zamani sana 2014 10 na ngapi ndio nimetunga huo wimbo. Lakini nimekuja kuyaona leo baada ya miaka mingi. Sasa hii inanipa nini? Kwamba pengine hata wakati wa utabiri wa Yesu na utendaji wake kazi mpaka anakufa mpaka mitume ni muda mrefu. Sasa kwa sababu imekuwa ni history, watu wanatembea na history ile, ndio maana wamuelewi nani? Zumaridi. Na inakuwa ni vigumu sana kwao kumuelewa. Lazima Mungu atende kitu ili waelewe, lakini cha Mungu hakiwezi kunyamaza.
Amina, mtumishi wa Mungu. Sasa tuhitimishe na hapa mwisho ambapo unaendelea kusisitiza kwamba pamoja na yote, pamoja na kwamba watu hawaelewi, lakini wewe tangaza tu, tangaza wajue. Eleza habari za Zumaridi, wengine wataelewa, yani miongoni mwao wapo ambao wataelewa. Hebu tufafanulie pia hapa mwishoni, ulilenga nini haswa?
Yaani iko hivyo dunia nzima. Hata uwe mzuri vipi, uwe mzuri vipi, yani uwe mwema vipi duniani hapa, si wote watakukubali. Na ikitokea watu wote wamekukubali, ujue wewe hauna kila kitu. Hauna cheki, hauna kitu, kwa sababu hauna kitu kipi ambacho unaweza kutengeneza. Ikitokea wamekukataa, kadri wanavyokukataa wengi ndipo unavyozidi kuwa mzuri zaidi. Kwa sababu utakuwa unafanya kitu cha kufanya wale wengi pia pengine upunguze wengine wakubali. Kwa hiyo hata kama Mungu atatokea asimame winguni pale aseme bana Zumaridi huyu hapo ni mwanangu, si wote watakubali. Kwa nini wote wanamkubali Yesu? Sasa kama si wote wanaomkubali Yesu, kwamba si wote watamkubali Zumaridi. Hao hao. Na Yesu mwenyewe akawaambia, wale ulionipa nimekuletea, wale ambao hukunipa hao hao hawakuwa fungu lako Baba. Kwa hiyo hao wameshahesabika kwamba sio. Kwa hiyo hata Zumaridi hatuwezi kulazimisha kwamba wote wamkubali. Watakao mkubali wamkubali, watakao kataa na wakatae, lakini lazima injili iendelee kufanya nini? Itangazwe. Usianze kuchagua kwamba bana sasa mimi sitangazi wale 27 wamekataa afu wamekubali wanne, au 27 wamekataa ili wewe uimarike kwa ajili ya kutangaza kwa kusudi la watu 200. Sijui unanipata vizuri. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni kwamba hata kama hawaelewi nini maana ya mfalme Zumaridi, Zumaridi ni nani, Zumaridi ni kitu gani, hiyo sio sababu ya kutufanya sisi au wanaotangaza injili ya mfalme Zumaridi wanyamaze. Usinyamaze.
Nashukuru sana Mwalimu Meshaki kwa kuwa na sisi siku ya leo. Tumekuwa na wakati mwema sana. Tumepata baadhi ya vitu ambavyo pengine tulikuwa tunavisikia tu, lakini tumepata ufafanuzi wa ndani zaidi, kwa sababu wewe ndio ulikaa ukaonyeshwa maono, ukatunga, na leo yale yote ulioyatunga tunayaona, tunayaishi. Asante sana, Zumaridi akubariki.
Amen.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.